Kwa majina naitwa Salvatore Sege, ni mbunge wa wananchi jimbo la Kilosa Kati. Naposema mbunge wa wananchi, mimi ndiye nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kilosa mwaka 2020. Sasa kama vile ambavyo tunafanya sisi wabunge wa wananchi kutembelea kata, vijiji na hata vitongoji kuangalia kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi katika maeneo hayo. Sasa leo nimefika hapa katika kijiji hiki cha Mambegwa ambacho kipo katika kata ya Msowelo, na nimekuta adha hii ya wananchi wananung'unika juu ya kupokwa shule yao kutoka hapa kijiji cha Mambegwa kwenda kijiji cha Msowelo ambapo kuna kilomita zaidi ya 9, na nimetumia usafiri wa pikipiki. Gari imeacha kule barabarani kwa sababu ya ubovu wa barabara yenyewe. Njia ni mbaya na ni mbaya kupita maelezo, na nauli yake wanahitaji shilingi 4,000 mpaka shilingi 5,000. Sasa nimekuja kuwasikiliza na nimesikia kilio chenu, lakini nataka niwaambie jambo moja, wananchi wa Mambegwa, kuweni majasiri. Mkiwa majasiri, mtaweza kutetea haki yenu iliyopotea, mtaweza kutetea vizazi vyenu vinavyokuja. Sasa mimi wananchi nimewasikia na nimewaelewa sana, lakini sisi kama Chadema huwa tunazungumza na data. Hapa leo nimekuja na barua hii hapa ya tarehe 13 Desemba 2017 yenye kumbukumbu namba KDC stroke D 20 stroke 124 yenye kichwa cha habari kinachosema yahusu kupewa hekari 500 za kujenga wananchi wa Mambegwa. Tafadhali rejea mada tajwa hapo juu. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya imetoa eneo la hekari 500 kutoka katika shamba lililofutwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Eneo ambalo mnapewa ni kutoka katika eneo la shamba la mkonge, hapa kidogo imefutika. Kabla ya kufutwa lilikuwa inamilikiwa na Msowelo Farms. Kwa hiyo serikali ya wilaya ilitoa hekari 500. Katika hekari 500 hizo nashindwa kurejea barua vizuri sababu imefutika kidogo. Lakini katika hekari hizo 500 ambazo zimetajwa, hekari 1800 ni kwa ajili ya kupima viwanja, na maeneo mengine yanayobaki yameelezwa ni vitakuwa na huduma nyingine za kijamii ikiwemo eneo la kujenga shule za chekechea, msingi, sekondari, soko na huduma nyinginezo. Utaratibu wa kupima na kugawa viwanja hivi vitatolewa na mkurugenzi mtendaji siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 12 2017 kwenye kikao cha ndani na halmashauri ya kijiji na mkutano wa hadhara kwa wananchi wote. Kwa hiyo kwa barua hii inaonyesha dhahiri kuwa kwamba eneo hili ambalo nyinyi mnaishi ni eneo ambalo mlipewa na mkurugenzi na walikuja wataalamu wakapima, na mimi nimepita maeneo haya, hakuna kitongoji kizuri, kijiji kizuri kama hichi. Kuna mitaa imepimwa vizuri, nyumba zake zimekaa vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna maeneo ya soko, hapa kuna eneo sehemu ya kujenga shule za msingi, hapa sehemu ya kujenga shule ya chekechea na kujenga sekondari. Sasa kama mkurugenzi alitoa hii hapa na wamesaini wenyewe, hii hapa mkurugenzi, barua hii. Leo wanakuja wanasema eneo hili halifai kuishi watu, halifai kujenga shule. Nani alipitisha? Nani aliruhusu? Serikali yenyewe. Lakini haitoshi, ninaona kijiji tayari kuna miundombinu ya umeme. Nani kaita umeme hapa?
Nani kaita umeme wa REA hapa? Mimi naishauri serikali, naomba ifanye kila linalowezekana shule hii irudishwe kujengwa hapa. Taarifa nilizo nazo tayari wameanza kuweka site huko Msowero. Hiyo haitakubalika. Sasa kilomita 9 nazofikiria mtoto atembee kwa miguu aende na kurudi, ataweza wa chekechea? Wa shule ya msingi ataweza? Wa sekondari ataweza? Na mmesikia wananchi wamesema hapa tayari wale wananchi wanasoma kule Msowero, wanafunzi wa kike wanabakwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.